Game ya burudani ikiwemo ya Bongo Flava, Bongo Movie, kila kitu. Okay, Irene, sauti naongeza. Nimesema kwamba tumezoea kwamba tunakutana kila siku kuhusiana na kupata mawili matatu kutoka kwa mastaa wetu au wasanii wetu wa Bongo Flava, wasanii wa Bongo Movie, watu wote maarufu. Na tumeanza muda sasa baada ya hili janga la corona kuja, na jana hatukufanikiwa kwenda live, lakini leo kama bango lilivyokuwa linasema tutakuwa live na Rosa REE. Unafunga homeboy, unafunga mzee. Kwa hiyo ngoja tumsubirie Rosa REE. Pia tunaweza tukapiga story mbili tatu tukiwa tunamsubiria Rosa REE anakuja. Rosa REE anakuja. Mzee baba. Shwari mzee baba. Ya, unataka kujua background yake? Kabisa kabisa, lazima tupambane nayo bwana.
Yeah.
Tuko hapa, tuko piga story na mashabiki wetu bwana. Na kwa muda kidogo, lakini sio mbaya tumekupata.
Mm.
So naomba wasalimie kidogo basi kwanza.
Mm. Mambo vipi?
Okay. Rosa REE, kwa mimi nitakuwa na maswali yangu, lakini pia mashabiki watapata nafasi ya kuuliza maswali.
Sawa.
So mimi nitaanza na ya kwangu kwanza, alafu baadaye wanakuja wao. Good?
Mm.
Ya, kwanza Rosa REE bwana, tumeona baadhi ya project ambazo mmefanya. Tumeona Sukuma Ndinga, lakini before Sukuma Ndinga tumefanya ile ya Superwoman. Tunataka tujue kidogo hizi project imekuwaje. Kwanza tuanzie na wana Superwoman, mliwezaje kujikusanya kama wanawake mpaka mkakamilisha project kama hiyo?
Superwoman of course ni project ambayo ilikuwa kuhusiana na wanawake na siku ya wanawake duniani ndio iliweza kutolewa na kuwa premiere.
Yeah.
Mimi nashukuru sana kuwa part of such a big project. Of course I wish kama ingekuwa idea yangu, lakini siwezi nikachukua hiyo credit kwa sababu sio credit yangu. Kwa hiyo ilikuwa ni project ya Wasafi.
Yeah. Yeah.
Na mimi nilivyojuzwa kuhusiana na hiyo project, alinicheki Diamond Platnumz akaniambia kuna project iko hapa, tunataka tuitoe kipindi cha siku ya wanawake duniani na hivi na hivi, na kutakuwa na artist wengine wa kike.
Okay.
Kwa hiyo akanijuza kuhusiana na project na plans zao kuhusiana na hiyo project. Nikaona ni it's a good thing na nikafurahi sana kuwa part of such a big project ambayo inaendeleza sana wanawake.
Yeah.
Project ya Sukuma Ndinga nilifanya mwenyewe. To begin with ilikuwa the original song ni yangu tu, sikumshirikisha mtu yeyote.
Yeah.
Kwa hiyo ilipokelewa vizuri na mashabiki waliipenda sana, nikawa nataka kutoa video, lakini before nitoe, before hata ni shoot video yake, akanicheki Rayvanny akaniambia, "Big project noma sana, nitumie beat chorus, nataka niweke vibe zangu hapo." Kwa hiyo nikamtumia beat chorus the next day, akaweza kunitumia
Uh-huh.
nini vocals. So alivyonitumia vocals nikasikia amefanya kitu kikubwa sana. Sikutaka afanye kama ni challenge tu, yani sikutaka ipite kwa udogo. Kwa hiyo nikamwambia Rayvanny, sikia, mimi sijatoa video, kwa hiyo nahisi itakuwa vyema tukifanya iwe kitu ni kikubwa.
Okay.
So basically after that nika mcheki Traveler, tukapanga video, tukajadili script na tukashoot, na watu wameikubali sana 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 kwa ukubwa, na nashukuru sana kwa hilo.
Kabisa kabisa, hongereni sana mzee.
Asante.
Nikiongelea kwenye project ya Sukuma Ndinga kidogo, nimejaribu kuiangalia hii ni remix by the way, lakini nimejaribu kupitia kutafuta ile original yake, kama imenipa shida kidogo. Hii original yake haikuwekwa kwenye platform za labda YouTube na nini.
Ipo na watu ndio maana wameweza kuipata. Ipo kwenye platforms zote.
Okay.
Yeah.
Ah, okay, sawa. Kwenye project ya Superwoman watu wanajua sana wewe kuna unyamwezi fulani unao, yani design kama una style fulani hivi ya kurap au kitu ambacho kimekuwa kigumu sana kwa wanawake. Uliweza kujiswitch na kuonekana ule muonekano wa kike kutoka ule muonekano ambao tumekuzoea kama Rosa Ree. Ni changamoto gani ambayo ulikutana nayo?
Actually ukiangalia vizuri style yangu iko the same. Sija switch chochote. It's the same kuanzia mavazi, kuanzia michano, it's the same.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Ulipata experience gani kufanya na kazi na msanii labda kama Rayvanny? Ni baadhi ya vitu gani ambavyo umejifunza pia?
Ni kwanza before hata nifanye naye kazi, ni msanii ambaye ni mkali na kubali sana uwezo wake, na of course wote tunafahamu kwamba ana kipaji kikubwa sana. Kwa hiyo ilikuwa ni experience nzuri kwa sababu nilifind out pia kwamba ni mtu ambaye anajituma sana na akijitoa kufanya kitu fulani anafanya kwa moyo wote. So I'm proud kwa Tanzania kwamba tuna watu kama hao, wasanii kama hao ambao wanajua kitu ambacho wanakifanya na wanajitoa na wanafanya kwa roho moja.
Yeah, kabisa. Rosa Ree, kutokana na staili yako ya uimbaji ukiwa kama rapper imekuwa ni challenge kubwa sana kwa wadada wengi.
Yes.
Watu wanaamini yani na Rosa Ree kuna mazingira fulani ya unyamwezi sana, umarekani mwingi sana. Unanisikia?
Nakuelewa, nakusikia, nakupata.
Yeah. Tunataka kujua labda wewe wakati unaingia kwenye game for the first time ulikuwa unamfuatilia sana nani na nani ambaye alikuwa anakuinspire kuingia kwenye muziki?
Mimi mziki of course nilikuwa nasikiliza watu wengi sana. Tukianza kutizama list hapa tutafeli.
Okay.
Lakini kuna wasanii wengi sana hapa nyumbani na hata nje ambao ni wakali sana. Na pia mbele huko. Na kitu kimoja ambacho watu wafahamu kuhusiana na mimi na ninavyofanya mziki wangu, sifanyi mziki wangu kutokana na watu wengine wanavyofanya. Nafanya mziki wangu nikiwa inspired na challenges za maisha na daily experiences ambazo nazipata kupitia maisha yangu, ndo nazungumza kupitia mziki wangu.
Okay.
Ukiangalia the first song ambayo niliwahi kufanya ilikuwa inaitwa One Time. One Time ni ngoma ambayo ina machungu sana kwa sababu nilizungumza namna ambavyo watu hawakuniamini kwamba naweza nikafanya mziki wa rap kwa sababu mimi ni mwanamke. Kitu ambacho kinaumiza sana kwa sababu ya huo mfumo wa fikra za watu kwamba wanawake hawawezi, rap ni game ngumu, kwa hiyo wanaume tu ndo wanawezana nayo.
Okay.
So ukitizama kwenye ile nyimbo kuna ukali mwingi sana. So mimi napenda kuweka experiences zangu za maisha kwenye mziki wangu. So mziki wangu ni wangu, yani mtu anaweza akasema Rosa umemfuatilia nani ili ukaweza mimi nimekuwa mimi. It's not a must kwamba ufuatilie mtu ufanane na yeye. Mimi nimekuwa mimi, nimeweka maisha yangu kwenye mziki wangu na ndo maana ipo ilivyo. Ndio maana ni unique.
Sawa.
Hauwezi ukasikia sehemu nyingine yoyote kwamba kuna mtu yupo kama Rosa Ree.
Yeah. Okay, safi sana. Nimejaribu kwa kufuatilia kwenye akaunti yako, umejaribu kuposti zile clip za wale reaction, kuna zile reaction watu hasa za watu wa Marekani. Yeah, nimezipenda sana na inaonyesha pokelewa karibia ni duniani kote, watu wameipokea vizuri na nimeona wanavyoipongeza, na sasa wanakupongeza kutokana na aina yako ya kurap, kufanyaje. Hongera sana kwa hilo Rosa Ree.
Asante sana.
Unahisi sasa baada ya hii Sukuma Ndinga inaweza ikawa imekupeleka hatua kubwa sana kwenye mziki wako?
Of course, mi naheshimu kila project. Hakuna project ambayo I take it for granted. Sukuma Ndinga imekuwa ni kubwa tangia the first day ambayo nilisema ni drop.
Okay.
But naamini kwamba kila step ambayo unafanya kama kwa mwanadamu yeyote, As long as hujakaa tu sehemu moja.
Yeah.
Ukichukua hatua ya aina yoyote ni hatua na lazima uheshimu, kwa sababu itakutoa katika point moja kuelekea point nyingine. Sometimes tunakuwaga tunakaa tunasema, ah, mi nafanya hatua lakini naona kama sisogei hivi. No, kila kitu ni hatua, na pale ambapo unafanya hatua ndo unaweza ukafikia sehemu ambayo unataka kwenda au unataka kufika.
Yeah.
Lakini huwezi ukakaa sehemu moja eti ukasema, ah, sipigi hatua, sifanyi hatua kwa sababu hatua ni ndogo. Hapana, unafanya hata kama iko vipi, itakusogeza.
Kabisa kabisa. Unahisi aina ya paji ambao uliutumia pale umejaribu ndio umesaidia kuipush nyimbo au mtu uliomshirikisha?
Yeah. Kila kitu kina nafasi yake.
Okay.
Pale ningeingia niimbe kama sio mimi, labda isingekuwa kubwa.
Okay.
Umeelewa? Rayvanny pia amekuja ameweka style yake, flavor yake imekuwa kubwa zaidi. Siku zote ukifanya kitu ukaongeza manjonjo inakuwa nzuri zaidi.
Yeah.
Unaweza ukapika chakula ukasema ngoja nisiweke chumvi, utakuwa hujui ladha yake ikiwa na chumvi inakuwaje, lakini ukaweka chumvi ukasema, ah, wow, imekuwa tamu zaidi, imekuwa nzuri zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo kila kitu kina nafasi yake.
Yeah. Okay. Safi sana na hongereni sana kwa hii project ambao nahisi inaendelea kufanya vizuri sana kwa sababu Kibongobongo bado iko trending na sisi tunaamini wimbo ukiwa kwenye matrending bwana, basi watu wanaofuatilia sana. Shout out sana. Idea ya video ilikujaje?
Of course ni idea zangu mimi pamoja na Rayvanny pamoja na Traveler. Kwa hiyo tulikaa tukadiscuss idea ya video, na ukisikiliza tu nyimbo unasikia kabisa kwamba kuna mambo ya ndinga na vitu kama hivyo, ndio maana unaona tumeweka ndinga kali mule nini.
Okay.
So yeah, ni kitu ambacho kilikuja automatically tu according to the idea ya nyimbo.
Okay, safi sana. Hivi Rosa REE tuna waga tuko kwenye ile Dada's Hood, eh?
Eh?
Dada's Hood kama sikosei, tukiwa na kina Frida Amani, ndio? Halo, si unanisikia?
Ehe.
Nazungumzia kuhusiana na Dada's Hood. Hivi bado tunaiasisi au
Sijapata swali. Nasubiria swali.
nasema hivi, yani tuko kwenye bado Dada's Hood tunafanya kazi au ilikuwa ni moja ya project ambayo tumeacha nayo?
Yeah, nakupata.
Naam? Oh, nahisi network kidogo. Okay, hapo nahisi labda sawa. Nilikuwa nazungumzia kuhusiana na ile niseme crew au ni kundi la Dada's Hood.
Sio kundi.
Yeah.
Watu wengi wanakoseaga maana ya Dadahood.
Yeah.
Dadahood ilikuwa ni idea ya project ya ambayo ilikuwa idea ya Mami Baby.
Okay.
Na alikuja nayo kipindi zamani kidogo.
Okay. Yeah.
Na akatupresentia hiyo idea, akatuambia kwamba mimi nina idea ya kuwaleta wanawake pamoja wafanye vitu vikubwa, na sio kwenye mziki tu, hata kwenye mambo mengine, sio lazima iwe mziki tu.
Yeah.
So si tukaona kwamba it's a good thing, ngoja tumsupport. Na mimi nikasema kwamba ni mwanamke mwenzangu na anajaribu kuwanyanyua, kuwainua wanawake wengine. Kwa hiyo na mimi ningependa kuweka mkono wangu hapo na kuona naweza nikamsaidia vipi.
Okay.
So alivyoleta ile idea ile project, kipindi hicho nipo bado the industry. Akamletea Nahreel ile idea, Nahreel akaniambia kuhusiana na hiyo idea, nikasema fresh, let's do it. In fact tukatumia nyimbo yangu ambayo ilikuwa inaitwa Hola Hola. Na tukawaleta artist wengine, tukawaleta kina Cindy Rules, kina Tammy the Baddest, tukawaleta kina Stosh, Chemical, pamoja na nani, who else was on there?
Yeah.
Pink, pamoja na Pink.
Frida?
So tukawa tuko wanawake sita mule.
So basically ilikuwa ni project ambayo tunajaribu kukuza idea ya dadahood, kwamba sisterhood. Ukiangalia hilo neno linamaanisha sisterhood, yani kuwa na umoja kama wanawake, kama mwana. Unanipata?
Wow. Rosa REE.
Come together kufanya kitu kizuri cha kuwa uplift wanawake wengine, kuwaonyesha wanawake wote kama inawezekana tukishirikiana na tukafanya vitu vikubwa kwa pamoja. Kwa hiyo Dadahood sio kundi, ni project ambao hata mimi mwenyewe sio ya kwangu, ni ya Mami Baby, na tuliweza kufanikisha vitu vizuri sana kwa sababu tulifanya nyimbo mbili na zikapokelewa vizuri, na I hope kwamba watu wote waliweza kuipokea vizuri na kujifunza mawili matatu, especially wanawake kujifunza mawili matatu kuhusiana na kushirikiana na kufanya vitu vizuri na kupendana na kusapotiana pia.
Okay. Okay, sawa. Lakini ikitokea kazi ya kufanya pia mnaendelea.
Inategemea iko vipi.
Okay. Rosa REE, mziki wa rap kibongobongo kwa wanawake imekuwa ni challenge sana, changamoto kidogo kwa dada zetu, na labda wewe tayari uliweka malengo yako ya kuwa rapa wa kike. Wengi wanakuwa wanafeli, lakini wanawake kufeli ni nini? Kuto kujiamini au sapoti waga hawapati?
Kusema wanawake kufeli, ngoja nikukumbushe kuna wanaume pia ambao wanafeli.
Okay.
So tusichukulie eti kama wanawake tu ndo wanafeli. Watu wote sometime wanafeli. So mimi kitu kimoja ambacho kinakuaga najua kipo na mimi mwenyewe nimeki experience ni kwamba watu wana ile kutegemea kwamba game ya hip hop ni ngumu.
Okay.
Kwa hiyo vitu vigumu wanavifanya wanaume tu. Kwa hiyo wanawake hawawezi kufanya game ya hip hop. Ina maana mwanamke akiingia kwenye game ya hip hop anakuwa anaaminishwa kwamba wewe hauwezi, wewe huwezi kufanya kwa sababu wewe ni mwanamke. Haiwezekani, inabidi basi jiweke kama dume dume. Fanya kama una marasta fulani hivi alafu vaa kama mwanaume, labda watu watakuamini. Kwa hiyo wanawake wengine labda wanakuwa wanaamini hivyo vitu ambavyo wanaambiwa kwamba wewe huwezi kwa sababu wewe ni mwanamke na vitu kama hivyo. So basically ni vizuri kwamba kwa mtu yoyote ukiwa unataka kufanya kitu fulani lazima uwe na imani na kitu ambacho unakifanya na uwezo wako pia ndani ya hicho kitu. So ipo na naweza nikasihi watu wote na jamii pia kwamba tusijenge fikra ndani ya watu kwamba hawawezi. Mtu akisema anaweza, tumboost confidence yake kwamba yes, unahisi kama unaweza, okay, fanya tuone, okay, sawa, hapa na hapa umekosea, labda next time fanya hivi, inakuwa inamkuza. Lakini ukifanya kitu kwa kumpinga mtu, mtu amesema okay naweza, alafu unaanza kusema kwamba we huwezi, we ni mwanamke, alafu mwembamba, mdogo, sijui mfupi, mweusi, yani ni vitu fulani vya ajabu ambavyo haviprove kwamba mtu hawezi. So lazima tuwape watu, sio wanawake tu, lakini watu wote. Mtu akisema anaweza kitu fulani, ukasikia kama amekosea sehemu fulani na nini na nini, mpe opinion ambazo ni nzuri, ziweze kumfundisha, ziweze kumjenga, aweze hata mziki wa Tanzania ndo unafaidi huyo mtu akiweza, huyo mtu akitoboa, na mziki wa Tanzania na Watanzania kiujumla tunatoboa. Kwa hiyo tuwaaminishe watu kwamba wana uwezo ili tuweze kusogea tufike mbali zaidi.
Okay.
Yeah.
Naamini wakati unaingia kwenye mziki kwa mara ya kwanza ulikutana na mtu kama NAHREEL ambaye pia alikuwa ni mzoefu yeye kwenye mziki tayari.
Ulipomwambia kwamba wewe una rap, wewe ni rapper, kuna vitu ambavyo alikushauri, alikwambia ubadilisha hiki au aliona kabisa una fit?
Kwanza kabisa naweza nikasema yes, nilikutana naye mwanzoni mwa journey yangu pamoja na watu wengine, nilikutana na watu kibao. Lakini yeye ni mojawapo ya watu ambao waliamini katika uwezo wangu. Nilivyomfuata yeye, nilimfuata kama producer na alikuwa hana lebo kabisa at that time. Kwa hiyo nilimfuata kama producer kwamba tufanye kazi. Mnafanya kazi, mnaangalia mnafanya vipi na mnasogea. So alivyosikia uwezo wangu akaniambia, yo, unajua sana na sisi tuna mpango wa kufungua lebo, kwa hiyo tungependa kama tukikusaini. So alivyoniambia vile nikaona sio mbaya kwa muda ule na tukaweza kufanya kazi.
Okay.
Yeah, so ni mtu ambaye nilikuwa nikichana ananiambia, yo, unajua sana, noma sana. Au pale ambapo kuna kitu nimekosea ananiambia Rosa, okay, hapa badala ya kufanya hivi fanya hivi. Kwa hiyo inakuwa ni advice, ni ushauri ambao unanijenga, sio maneno ambayo yananipunguza au kuniona kama kunifanya nione kama siwezi. So alikuwa alinisaidia sana kwenye kujiamini, confidence na kitu ambacho nakifanya, na namshukuru yani milele kwa hilo. So na hivyo ndio tunatakiwa tuwaonyeshe watu wengine kwamba wana uwezo.
Sawa.
Na yeye ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana nikiwa mimi. Yani do you, usijibadilishe ati mtu amekuja anakuambia we game yako huwezi kutoboa ukifanya hivi. Be yourself. Fanya kitu ambacho ni wewe, yani ni Rosa Ree. Usifanye kwa sababu mtu fulani amefanya kitu fulani akatoboa na wewe unataka kufanya hivyo. No, be yourself. Unataka kuchana hivi, chana. Unataka kutukana, umejisikia kama umeumia, sema. Unaelewa? Unataka kuchana Kiingereza, chana. Leo unataka kuchana Kichaga, chana. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa alinionyesha kwamba it is okay to be yourself, na namshukuru sana kwa hilo.
Okay, wow. Safi sana. Na hivi tayari tulisainiwa au tulikuwa tunafanya kazi kwa sababu ni mtu ambaye alikushauri?
Hapana, of course nani tulianza kufanya kazi baada ya sisi kuwa na mkataba kwamba niko under the industry kipindi hicho.
Okay.
So yeah, hizo ni events ambazo after signing
Okay, sawa. Hivi mkataba uliisha au kuna vitu havikwenda sawa?
ndio tuliweza. Uliisha mkataba uliisha, na yeah, we as a person unaweza ukasema leo mimi mkataba wangu na Bongo5 umekata, kwa hiyo next step nataka nifanye ABC.
Uliisha, eh?
Kwa hiyo ni we kama wewe una decide kwamba kitu fulani imenifikisha from point A to B, kwa hiyo mimi nataka kufanya vitu vyangu hivi sasa hivi.
Safi. Na baada ya mkataba kuisha, ulifikia malengo ambayo ulitaka kuyafikia wakati unaingia kwenye mkataba au uliona huwezi kufikia malengo yako?
Yeah.
Na yani kuto resign tena, amini kuto sign tena mkataba.
Mimi naamini kama nilivyosema, naamini kwamba kila kitu kinacheza part yake, kila kitu kina play part yake, na ule mkataba ulinifikisha sehemu ambao ulitakiwa unifikishe, yani kwa Mungu na kwa mimi mwenyewe, kwa career yangu. So basically nilijisikia kama itakuwa ni vizuri na mimi nikiweza kuingia kwenye game yangu nikapata experiences zangu kwa kinamna moja au nyingine. So iliweza kunifikisha sehemu ambayo ilinifikisha, na from there on out ndio tukaendelea na ndio tupo hapa sasa hivi.
Safi sana. Hivi Rosa Ree, ushawahi kukutana na mtu ukakwambia wewe uimbe uache rap?
Nimekwambia hivyo sasa hivi kwamba nilivyoingia kwenye mziki wa rap watu waliniambia sana kwamba wanawake hawawezi, mziki wa rap ni wa wanaume, kwa hiyo we unatakiwa uimbe kama wanawake wenzako, of which ni kitu ambacho nikiona cha kiwaki sana, kwa sababu afterwards watu hao hao sasa hivi ndo wanaweza waka comment au wakanipigia simu kuniambia umetisha, umefanya vizuri, sijui upo kwenye tuzo gani. So Ni wewe tu kujiamini kwa game yako. Niwaambie wanawake wengine kwamba ukihisi kama unaweza ukafanya hip hop, fanya. Be yourself.
Yeah.
Usisikilize watu ati wanakwambia sijui usifanye kisa wengine wanafanya. So tusio bendera za kufuata upepo. Fanya kitu chako yani. Sio lazima watu wengine wafanye vitu vyao wakiwin basi na wewe unaona nikifanya hivyo kama nani na mimi nitawin. Wewe fanya kitu chako.
Okay. Eh? Okay, hivi ulishawahi wewe sasa ukaamua ngoja nijaribu kuimba? Sio kwamba kubadilika, no. Yaani ukasema tu ngoja nijaribu. Ingawa siwezi kutoka kwenye kurap lakini ngoja nijaribu.
Mimi kuimba ni kitu ambacho na uwezo nacho. Na hata kabla nianze kufanya rap nilikuwa najua kwamba na uwezo wa kuimba, lakini nikakutana na Maximilian.
Aha.
Kuna jamaa anaitwa Maximilian ambaye ana lebo yake inaitwa MDB. Yeye ndo wa kwanza kabisa, ndo lebo ya kwanza kabisa mimi kufanya nao kazi.
Yeah.
Kwa hiyo Maximilian akaniambia kwamba yo, hivi unajua kurap sana, hebu kazia hicho kitu, kazia kurap, unajua sana.
Okay.
Kwa hiyo pale ambapo unajua kwamba una uwezo fulani na kitu fulani, wewe ulijua kama una uwezo wa kuwa mtangazaji, ndio maana ukasema ngoja mimi niwe mtangazaji. Lakini sasa leo ningekuambia kwamba wewe leo sio mtangazaji, kuwa mpishi, kwa sababu watu fulani ambao wanafanana na wewe ni wapishi, itakuwa mieyusho kwa sababu sio kitu chako.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa najua kabisa kwamba nina uwezo wa kuchana, hata kama nilikuwa najua na uwezo wa kuimba, strength yangu ipo kwenye kuchana. Kwa hiyo nika push kwenye strength yangu. So kwenye kuimba pia na uwezo wa kuimba, lakini mimi nafanya kitu ambacho nakipenda na kukienjoy, na hicho kitu ni hip hop.
Safi sana. Hivi Rosa REE ni huyu ambao tunamfahamu kwenye nyimbo au akiwa kivyake anakuwa Rosa REE mwingine kabisa? Hello?
Rosa REE ni Rosa REE, kitu ambacho unapata sio fake. Sio mimi ni mtu mmoja ambaye sijui kuact.
Okay.
Watu wote wanajua kwamba mimi nimetoka kaskazini. Kwa hiyo sisi hatujui kufeki, hatujui kufeki maisha, hatujui kuact.
Yeah.
Kwa hiyo Rosa REE ambaye mnamuona, ambaye mnafahamu ndo Rosa REE.
Yeah.
Of course kuna vitu vingine hatuvifanyi kwenye kamera, havionekani na watu, lakini hivyo pia ambavyo mnavipata ndio mimi nilivyo.
Yeah. Yes. Safi sana Rosa REE. Ah, 2000 na hivi ni na 19 tulifungiwa eh? Au na 20? Kushe na 19
Sijakupata.
2019 tulifungwa na Basata ya. Au unasubiria swali?
Unasema?
Nasema pigo ambalo tulipata pigo 2019 kufungiwa ilikuwa na 20. Ishaanza tayari. Ah, okay, nice.
Unasemaje? Sijakupata.
Anasemaje? Ah, tulipata pigo tukafungiwa na Basata. Tuliumba kwa namna moja ama nyingine? Hello?